Now, President Uhuru Kenyatta has just finished addressing the nation on this Mashujaa Day in a ceremony that was held for the first time or the second time outside Nairobi in Machakos County. Opposition leaders Kalonzo Musyoka of Wiper and Moses Wetangula of Ford Kenya were in attendance.
Hii ni siku ya kuwakumbuka mashujaa wetu na kujiuliza sisi wenyewe ni nini ambaye kila mmoja wetu ataweza kufanya kuwa shujaa wa taifa lake. Na kuwa shujaa ni kuwa mtu ambaye anajali maslahi ya mwenzake. Na kujali maslahi ya mwenzake sio kusema mwenzako wa kabila lako, ni mwenzako Mkenya mwenzako, jirani yako. Usipojali rangi yake, kabila lake, dini yake, yeye ni Mkenya na astahili ahudumiwe ni wewe na mimi. Na mimi naamini tukifanya hivyo, taifa hii letu ni mengi ambayo tutaweza kutimiza, kuondoa shida mbalimbali ambazo tuko nazo na kuwa na taifa ambalo kila Mkenya atafurahia na kujivunia. Tukiwa hapa Machakos, furaha yangu ni ya kwamba mumejitokeza kwa wingi, na nasema asanteni sana kwa ukaribisho wenu na kwa vile mmepokea siku hii kama wakaaji wa Machakos. Asanteni sana kwenu nyinyi nyote. Na nataka niwahakikishie tutaendelea kuzunguka kila pembe ya taifa letu mpaka tuhakikishe ya kwamba tumeunganisha Wakenya na tumeweza kusonga mbele pamoja vile wazee ambao walienda mbele yetu walikuwa wangependa tuishi. Na mimi nawauliza nyinyi Wakenya wenzangu, mkubali tutembee pamoja katika hiyo barabara. Mkubali ya kwamba hata tukipingana kisiasa ni sawa, lakini tupingane kwa sera, sio kwa mambo ya ukabila, sio kwa mambo ya matusi, sio kwa mambo ya kuingiliana. Ni sera, na wananchi wa Kenya wamesoma, watajua kutambua ni huyu au yule. Na ndio mimi nasema kila siku, yule ambaye atachaguliwa faida ni Mkenya, sawa, tuendelee. Shida iko wapi? Kuna haja ya uadui wenzangu?